Nilimuona siku ya ushauri. Ni wewe? Hebu njoo hapo ushuhudie nini kinaendelea baada ya kuhudumia kwenye ushauri. Okay, ulifika kwenye ushauri.
Ndio.
Nini kinaendelea baada ya ushauri?
Sasa usingizi nalala, maisha yangu yanaenda vizuri.
Ulikuja ulikuwa na shida gani?
Kwanza maisha yangu yalikuwa magumu mno.
Mashida yalikuwa magumu mno.
Ndio.
Mashida gani haya? Tunataka kuyajua mashida. Kwanza haziitwi shida, yanaitwa mashida.
Sana sana
Ndio ujue hii sio shida ya kawaida. Yanaitwa nini? Mashida. Okay, mashida gani hayo?
kikubwa zaidi kinachonisumbua nikilala usingizi naona wanawake wengi wananifuata usingizini. Na nalala nao mpaka wenyewe wanavua nguo, mimi nakuwa serious tu.
Shika kichwa kidogo. Baada ya mashida hayo, nini kimetokea sasa?
Sasa nalala usingizi kuanzia Jumanne mpaka leo Jumapili nalala usingizi mzuri.
Unamaanisha kila siku walikuwa wanafanya hivyo, wanavua
Yaani anavua anapokuja mimi nasikia hapa mchana huko nalala usingizi machozi ya ajabu ajabu mpaka mchana.
mpaka mchana, alafu wanavua,
Nakuona live hivi. Sasa nikifanya kufanya mapenzi yenyewe najikuta narosha mwenyewe roho.
unaloa.
No.
Mbali na shida hiyo ya kukuta, shida gani nyingine
Shida nyingine hata mke wangu kwanza ananisumbua.
alikuwa anakusumbua?
Ndio.
Anakutumia kichawi. Unajikuta kuna wakati kama unapaa hivi, kuna wakati unajikuta makaburini.
Ni kweli, ni kweli,
Sema kwa sauti, nataka nikufungue.
ni kweli, ndio,
Ni kweli wanakutumia na watu wanakuchukia sana, watu wanakuchukia bila sababu.
ni kweli.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani, ndio,
Yuko nyumbani. Lakini hivi ninavyosema hamuelewani,
ndio,
kuna shida. Umefukuzwa mara ngapi kurudi kwenu?
ni mara nyingi.
Mara nyingi. Piga Yesu makofi. Dada, ni kweli, ni mara nyingi. Nataka kutengeneza ndoa yako, nirudishe nyota ya kumiliki ndoa. Uko tayari?
Niko tayari.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Yes, ona upako wa kinabii, malaika, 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 powers. Kwa jina la Yesu Kristo. Okay, umemaliza ambacho kilikuwa kinakusumbua.
Yaani hiyo kiburi kimzidi. La pili, hata watoto wananisumbua, huyu anaumwa mara huyu mara huyu, hela wenyewe hamna.
Baada ya maombi nini kimetokea? Bado inakusumbua?
Baada ya maombi sasa hizi watoto wametulia sasa hizi.
Baada ya maombi watoto wametulia.
Ndio.